Mambo vipi mwana KOA TV, kama huja subscribe tafadhali subscribe na turn on notification. Nikurudishe nyuma kidogo, ilikuwa tarehe 4, ilikuwa ni siku ya wananchi ambapo Harmonize alikuwa ni mmoja msanii ambaye alikuwa anaperform katika siku ya wananchi. Ndipo timbwili lilianza kati ya Harmonize pamoja na Poshyqueen. Timbwili lilianza baada ya Harmonize kumuona Poshyqueen amepunguziwa kinywaji na mvulana ambaye alikuwa amekaa jirani na Poshyqueen aliweza kumpunguziwa champagne. So Harmonize baada ya kuperform, baada ya kushuka kumkuta Poshyqueen amepunguziwa pombe, akaanza kumind. Yes, ndipo hapo hapo timbwili likaanza kati ya Harmonize pamoja na Poshyqueen. So kutokana na vurugu ambazo zilikuwa zinaendelea pale, ikabidi Harmonize pamoja na Poshyqueen waweze kuondoka, lakini baada ya kuondoka hatukujua nini kiliweza kuendelea. Maana baada ya hapo Harmonize akamblock Poshyqueen na Poshyqueen pia akam-unfollow Harmonize. So hakuna mawasiliano kati ya Harmonize pamoja na Poshyqueen. So siku ya leo Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha ya Poshyqueen pamoja na kusindikiza na maneno ambayo alikuwa anasomeka hivi: I'm tired of pretending. Akaweka tusi kidogo hapa hapa akaandika I miss you bombo class. So inaonekana Harmonize dhahiri shairi kuwa amesha miss Poshyqueen. As you know, Poshyqueen na Harmonize ilikuwa ni moja ya couple ambayo ilikuwa inafaana sana hapa nchini Tanzania. Inaonekana sa chini ya kapeti uvumilivu Harmonize umeshamshinda, so anahitaji Poshyqueen aweze kurudi pale Konde Gang. As you know, Poshyqueen tayari ameshaondoka pale Konde Gang na anaishi katika nyumba yake, amerudi alikokuwa anaishi zamani, na Harmonize anaishi peke yake pale Konde Gang. So inaonekana dhahiri shahiri kwa Harmonize sasa anamhitaji sana Poshyqueen, ndio maana ameamua kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hii ni KOA TV, tafadhali subscribe na pia tupia comment yako. Je, Harmonize unaona yupo sahihi kuandika kitu kama hicho? Chao.